Naam, Rais Kais Saied amefanya Tunisia kuwa gumzo juma hili, ikizungumzwa ndani na nje ya mipaka ya taifa hilo. Hii ni baada ya kuchukua uamuzi ambao pengine unaweza kutafsiriwa ni mzito kwa kuamua kumfuta kazi waziri mkuu wa taifa hilo Hichem Mechichi, lakini pia kufuta kazi baadhi ya mawaziri na kusitisha shughuli za bunge. Hali hiyo imezua mitazamo tofauti ndani ya taifa lake la Tunisia kutoka kwa wananchi ambao wapo wanaomuunga mkono wakiona kwamba amechukua maamuzi sahihi ya kuwashughulikia viongozi ambao ilitokana na hali ambayo iliibuka mitaani kwa wananchi kulalamikia serikali, lakini kuna ambao wanampinga wakiona kwamba amefanya mapinduzi ndani ya taifa hilo. Awali ya yote, hebu tuangalie moja ya taarifa ambayo tulirusha juma hili kuhusiana na mzozo unaoendelea huko nchini Tunisia.
Hali ya kisiasa nchini Tunisia si shwari tena tangu rais wa nchi hiyo amfukuze kazi waziri mkuu wake Mechichi, ambaye pia amesema atakabidhi madaraka kwa mtu atakayechaguliwa na Rais Saied. Rais Saied alitangaza Jumapili iliyopita kuwa amechukua uamuzi unaotakiwa ili kuinusuru Tunisia, serikali pamoja na wananchi, kufuatia maandamano ya mitaani katika miji kadhaa dhidi ya serikali kupinga namna inavyoshughulikia janga la korona nchini humo, huku baadhi ya wananchi wakiunga mkono uamuzi wa Rais Saied wa kumfukuza kazi waziri mkuu wa nchi hiyo.
خايفين شوي يمكن من
Tunaogopa kiasi ya kile kitakachotokea na kurejea kwa utawala wa Ben Ali. Kwa sasa kuna mtu mmoja tu mwenye madaraka, ni rais kwenye mhimili wa serikali na mahakama.
ان شاء الله خير المستقبل، ان شاء الله خير، ان شاء الله باهي.
Tunatumaini kila kitu kitakwenda sawa.
وعمل un pas très bien، معناتها pas باهيه برشا، وان شاء الله الأفضل، باهيه برشا، وان شاء الله الأفضل خير، ان شاء الله الجاي أحسن وأحسن.
Natumai hali ya baadaye itakuwa nzuri. Kaisi amechukua hatua nzuri, hatua nzuri sana. Natumai hali ya baadaye itakuwa bora zaidi.
Rais Saied ambaye kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo ndiye amiri jeshi mkuu amewaonya wapinzani wake dhidi ya hatua ya matumizi ya silaha, akitishia kuwa yeyote atakayefyatua risasi majeshi ya serikali yatajibu vikali kitendo hicho. Jumatatu mchana, ofisi ya rais ilitangaza kuondolewa madarakani kwa waziri wa ulinzi Ibrahim Bataj na kaimu waziri wa sheria Hasna Ben Salman. Tangu mapema Jumatatu, askari waliweka vizuizi kuelekea jengo la bunge mjini Tunis, wakati wafuasi wa Saied wakirusha mawe, chupa za maji na kuwatukana wafuasi wa chama cha Ennahda ambacho kiongozi wake alizuiwa kuingia katika eneo la bunge. Baadaye maandamano hayo yalitulia na ofisi ya rais ikaweka amri ya kutotembea usiku katika hali ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona na kuzuia mikusanyiko ya watu zaidi ya watatu. Tangu kuchaguliwa kwa Rais Saied kuwa rais mwaka 2019, amekuwa haelewani na waziri mkuu Mechichi na Ghannouchi ambaye pia ni spika wa bunge la nchi hii. Moses Mohamed, Azam News.
Haya, hiyo ni moja ya taarifa ambayo tumeirusha kupitia Azam News tukiangalia kinachoendelea huko nchini Tunisia. Lakini miongoni mwa taarifa mpya ambazo zipo mpaka Jumamosi hii ni kwamba baada ya maamuzi ambayo Rais Kais aliyachukua kule nchini Tunisia, kingine ambacho alikifanya ni kuondoa kinga dhidi ya wabunge. Sasa hilo na lenyewe limekuwa na matokeo yake. Ijumaa hii tunataarifiwa kwamba wabunge wawili wamekamatwa. Wa kwanza kukamatwa ni anaitwa Yasin Ayar ambaye yeye wanasema kwamba anatakiwa kwenda jela kutokana na hukumu ambayo ilitolewa miaka 3 iliyopita ambapo alikutwa na hatia ya kulikashifu jeshi. Maamuzi yamechukuliwa Ijumaa hii. Mwingine ambaye amekamatwa ni mbunge aitwaye Maher Zid ambaye mwaka 2018 yeye alihukumiwa kwenda jela miaka 2 kwa kukashifu watu kupitia mitandao ya kijamii, na miongoni mwa watu ambao aliwakashifu wakati huo ni rais wa sasa ambaye ni Kais alichukua maamuzi hayo. Haya ni kati ya mambo ambayo yanaendelea kujitokeza. Je, nini kipo nyuma ya pazia nchini Tunisia? Lakini taifa hilo linajikwamua vipi katikati ya mzozo huu unaoendelea kutokea hivi sasa wa kisiasa katika taifa hilo? Mimi ni Raymond Nyamwihula, hii ni Chekeche, na leo hii mgeni wetu ni Abbas Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Abbas, karibu sana na tunashukuru kuwa nawe.
Asante sana. Nashukuru pia.
Kwa nini yaibuke maandamano kwa kile kinachotajwa kwamba ni wananchi wanaonekana kutoridhishwa na hatua za serikali dhidi ya COVID-19, lakini katikati ya maandamano hayo, katika ile hali ya kutibu pengine jeraha lililopo, rais anaamua amfute kazi waziri mkuu?
Kimsingi labda ni nukuu alichokisema miongoni mwa waandamanaji. Akasema tunarejea kule kwa Ben Ali.
Kwa Ben Ali.
Unaloliona Tunisia lipo Afrika nzima. Asilimia kubwa ya bara la Afrika uongozi. Kwa maana ya tunakosa uongozi thabiti. Hatua hizi alizochukua inawezekana amezichukua kwa mujibu wa katiba, lakini haelekei kutatua tatizo la msingi la Afrika.
Tatizo.
Tatizo la msingi la Afrika ni uongozi kama nilivyosema, na nirejee sasa kuja kukuleta huku kwenye ripoti ya Begi ya mwaka 1980.
Ndio.
Wakati ule nchi za Afrika nyingi zinapata uhuru, nyingi zinajikomboa kutoka kwenye makucha ya wakoloni, waliangalia kwamba nchi za Kiafrika bado zinapata misaada lakini hazionekani kufanikiwa na misaada. Wakadhani kwamba tatizo ni uongozi. Kwa hiyo wakafanya utafiti na pale ndipo IMF na World Bank wakaja sasa na Benki ya Dunia wakaja na zile tunasema 11 commandments, kwa maana ya masharti 11 yale, kwamba lazima tuwe na demokrasia ya vyama vingi, tuwe na utawala wa sheria, tuwe na uwazi na ukweli.
Ndio.
Nchi nyingi za Afrika zikaanza kuchukua, kurithi na zikaanza kupokea tena misaada. Lakini bado kiini cha msingi hakijatatuliwa kwa maana ya uongozi, kwa sababu tunapozungumzia uongozi ni dhana ile ndio sasa ikaja ikatafsiriwa mwaka 2000 na Baraza la Usalama wa Umoja Mataifa kwamba hivi hii tunachokiona uongozi sio tu kuwa na uongozi, kwa sababu mwaka 94 walikuja umoja nini UNDP wao wakatafsiri wakasema kuna vitisho vipya vya kiusalama ikiwemo tunasema uongozi, kwa maana kama kukosekana uongozi, wakarudia kwenye ripoti ya Begi ya mwaka 80.
Ndio. Ndio.
Lakini Baraza la Usalama wakasema hapana, ni uongozi bora, kwa maana utawala bora, sio tu utawala.
Sio tu uongozi
Kwa hiyo alichokisema ule kijana kwamba tunarudi kwa Ben Ali, alikuwa anarudi kwenye kukosekana kwa dhana ya utawala bora, kwa maana ya kwamba ukikosa utawala bora kwa mujibu wa tafsiri ya Baraza la Usalama wa Umoja Mataifa, kunakuwa na mambo manne yanajitokeza kwenye nchi.
Ndio.
Kunakosekana tunasema haki, kwa maana uwazi, transparency, lakini kunakosekana uwajibikaji, accountability, lakini kunakosekana na utawala wa sheria, rule of law, lakini kunakosekana, kunaongezeka kwa rushwa. Kwa yule kijana aligusa eneo moja tu akasema kwenye hili eneo la kurudi kwa Ben Ali, kukosekana kwa rule of law, kwamba kuondolea kinga inawezekana kwa mujibu wa katiba.
Ndio.
Lakini sasa inaturudisha kwenye nadharia za migogoro, kwa maana kuna nadharia moja ya Paul Collier inazungumzia greed and grievance, kwa maana ya mtu mwingine anakuwa kuna ile dhana ya ulafi na manunguniko. Inawezekana yeye kipindi hicho rais wa sasa alikuwa na manunguniko yake kwamba hawa bwana, siku nikiingia madarakani hawa watanitambua.
Watanitambua.
Kwa hiyo inawezekana aliyaweka. Kwa sasa haya ndio yanapelekea mzunguko ule tunasema conflict cycle, kwa maana mzunguko wa mgogoro unaendelea kujigenerate, kwa maana kuzalishwa vile vile tangu awali. Kwa hiyo kimsingi hajatatua tatizo.
Tatizo.
Tatizo kubwa la Afrika hilo ambalo nafikiri sio Afrika kwa maana Tunisia peke yake, hata Afrika Kusini.
Ndio.
Tumeona hivi karibuni wananchi wameandamana. Lakini jiulize, waliandamana wao walisema kwamba swala ni Zuma, lakini kwa nini wakaandamana wakaenda kuvunja maduka, kuiba bidhaa na kuiba vitabu?
Zuma ya na kuiba bidhaa.
Tulionyesha kwamba vitabu viliachwa. Shida ni kwamba kukikosekana kwa hii dhana ya utawala bora. Ndio maana ukiangalia Umoja wa Mataifa katika malengo yake yale endelevu SDGs, kuna lengo namba 16 nasema peace, justice and strong institutions, kwamba ukikosa taasisi imara lazima utakuwa unakosa amani na hutokuwa na haki. Kwa hiyo inatakiwa hivi vyote viendane. Sasa taasisi imara ni zipi? Taasisi imara zinakuja sasa katika dhana nzima ya udemokrasishaji. Serikali yenye kuweza kusikiliza mahitaji ya wananchi, kwa maana serikali kuwa sikivu kwa wananchi wake, kwamba wananchi ndio msingi wa maamuzi ya serikali. Kwa ndio maana ukiangalia mfano katiba yetu ibara ya 8 inasema mamlaka na madaraka inayopata viongozi yanatoka mikononi mwa wananchi. Kwa hiyo wao ndio msingi wa yale maamuzi.
Wao ndo waamuaji.
Kwa hiyo katika dhana hiyo, serikali katika hii dhana ya kuwa na taasisi imara inatakiwa isikilize, ihakikishe inatoa huduma za msingi, kwa mfano maji, barabara, afya, kila huduma ya msingi. Hiyo ndio taasisi imara. Kwa sasa ukiangalia ikiwa Tunisia mwaka 2011, tukumbuke ile tunasema Arab Spring, vuguvugu la mabadiliko katika nchi za Kiarabu lilianzia kwenye swala la ajira. Na ukiangalia katika hii dhana ya taasisi imara ni kwamba ni serikali iwe ina uwezo wa kutoa rasilimali katika mgawanyo sawa kwa wananchi. Kusitokee kwamba kuna kundi kubwa lina kipato kikubwa na kundi lingine halina kabisa. Na ndio maana nikasema mfano wa Afrika ya Kusini, ndio maana nikatolea nikasema dhana swala la Afrika Kusini shida yake ni hiyo uongozi, kwa maana ya kwamba utawala, kwamba utawala umesababisha kuwepo kwa mgawanyiko kati ya walio nacho na wasio nacho.
Kwa maana ya madaraja. Na sio nacho.
Kwa ndio maana ukaona watu badala ya kwenda kuandamana kwenda gerezani, wameandamana kwenda kuhakikisha matumbo yao yanapata chakula. Ndio maana wakaiba vyakula, Wakaiba na vinywaji, hawakuiba vitabu. Kwa hiyo hili pia liko Tunisia kwamba limeanzia tangu 2011. Kwa hiyo Rais Kais anaweza anatatua tatizo kwa kuwaondoa hawa, lakini hajatatua tatizo la msingi kwamba kuhakikisha kunakuwa na mgawanyo wa rasilimali ambapo mahitaji ama matakwa ya wananchi yanasikilizwa.
Ndio.
Ndio maana nikasema wakati naanza, msikilize yule kijana alisema tunarudi kwa Ben Ali, kwamba tunakosa sasa katika yale mambo manne, utawala wa sheria, kwamba unaweza sasa ukaondoka.
Kwa Ben Ali.
Kwa hiyo na yeye wanaweza wakaandamana wakamwambia unaturudisha kwa Ben Ali kwa sababu hatuyaoni. Kwa kimsingi haya tunayoyaona yote maandamano, kwa lugha ya Kiingereza tunasema immediate cause, ni visababishi tu tatizo, visababishi vya tatizo la msingi, kwamba kuna tatizo la msingi ambalo halijatatuliwa ambayo inatokana na kukosekana kwa hii dhana ya uongozi, ndio sasa linapaswa itatuliwe. Na itatuliwa vipi? Wasikilize mahitaji ya msingi ya wananchi.
Ya wananchi.
Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kama hizi hatua walizochukua zinaweza zikasaidia, bali zinaendelea kuchochea zaidi huu mgogoro badala ya kuutatua.
Umemnukuu mmoja wa wazungumzaji wa waandamanaji kule Tunisia akionyesha hiyo hofu kwamba wanaweza wakarudi katika utawala wa Ben Ali, na ni mtu ambaye alitazamwa kwa namna yake ya mabavu na uongozi ambao alikuwa anaufanya katika taifa lile. Na katikati ya haya inaibuka hiyo hofu kwamba pengine Tunisia inarejea katika dhana ya udikteta. Lakini Ijumaa hii tu moja ya taarifa ambayo ilitolewa na ikulu ya Tunisia imemnukuu rais ambaye ni msomi wa sheria na ni nguli, anasema kwamba kwa maneno yake ambayo yameandikwa na taarifa iliyotolewa na ikulu ni kwamba yeye anatamka wazi kwamba anaijua vizuri katiba ya Tunisia, anaiheshimu kwa sababu alishaisoma kabla na anazijua, yani karatasi kwa karatasi, yeye ni mahiri katika hilo, na anawaambia wananchi kwamba kamwe hawezi kuwapeleka katika udikteta. Kauli yake inaweza ikaaminika?
Ndugu yangu Nyamwihula, kuna msemo mmoja wanafalsafa wanasema knowing the rules is one thing, being able to apply them is a different thing. Kujua sheria ni kitu kingine na kujua namna gani ya kuzitumia hizo sheria ni kitu kingine. Kwa hiyo inawezekana anazijua kweli, inawezekana anaijua katiba, lakini namna gani ya kuitumia. Mimi nikupe mfano tu ya namna gani ya kutumia hizo sheria. Nitolee mfano mwingine wa nchi jirani hapa. Tuliona wakati fulani kulikuwa kuna ile vuguvugu ya 2017.
Ndio.
Aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho, uchaguzi wa Kenya nazungumzia kidogo. Raila Odinga asema nitajiapisha. Na kwa mujibu wa katiba ya Kenya ukiangalia mwanasheria anasema tunasubiri ajiapishe ili maamuzi yafanyike. Lakini angalia sasa, ndio maana nakwambia kujua sheria ni kitu kingine na kujua namna ya kuzitumia ni kitu kingine.
Ndio.
Wakati akiwa na kundi lake lile pale Nairobi Square, uwanja ule wa nafikiri Uhuru pale Nairobi, akiwa na watu wake kujiandaa kujiapisha au kuapishwa, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alikuwa Addis Ababa kwenye mkutano wa AU. Alimwambia waziri wake wa usalama, mwache ajiapishe.
Mwacheni.
Alijiapisha.
Chini ya Miguna Miguna.
Huku ndio tofauti kati ya kujua sheria na kujua namna gani ya kuzitumia. Kumbe sio tu ile STK, kwa maana sheria, kanuni na taratibu. Inawezekana hii STK yeye imemkaa vizuri, lakini kuna busara inawezekana ikawa inakosekana. Kwa hiyo kumbe kwenye kutumia sheria kunahitaji pia busara, Ndio ambayo tunaiona hapa kwamba swala lilikuwa ni la kipindi hicho.
Busara.
Maana yake kuwaondolea kinga hawa kunawezekana, sijajua kwa maana kwa kiasi gani bunge la Tunisia inaweza likaa na athari kwa rais.
La Tunisia.
Inawezekana ikafika mahali na wenyewe wakampigia kura kutokuwa na imani naye.
Na pengine hiyo ndio inamfanya alisitishe kwa siku 30.
Inawezekana kulisitisha sio utatuzi, kwa sababu wakirudi tayari, kwa sababu na wenyewe washakuwa kwenye hofu kwamba huyu inawezekana sasa akalipiza sasa na wenyewe wakatafuta namna ya kumuondoa. Kwa hiyo ndio maana nasema uamuzi wake hautatui tatizo. Bali mimi nafikiri kitu ambacho alikuwa anapaswa kufanya, kwanza angeunda kwa mfano jopo la wataalamu kutafuta chanzo halisi cha matatizo yanayoikabili Tunisia.
Cha matatizo ya Wanatunisia.
Kwa sababu kama anataka kuijenga Tunisia angetafuta chanzo halisi, kwa sababu na kinaanzia 2011, kwa sababu vuguvugu lile.
Katika vuguvugu.
Kwa hiyo angeanzia hapo. Lakini eneo la pili angetengeneza maridhiano ya kitaifa kwamba tuna tofauti za kisiasa, sasa tutengeneze maridhiano ya kitaifa na kuelekea huko. Na hapo kama ilikuwa anataka haya ambayo maamuzi yanafanyika sasa, labda ingeundwa kwa mfano tunasema Truth and Reconciliation Commission, Tume ya haki na maridhiano, ya ukweli na maridhiano, kwamba watu wangeeleza yale yanayowakabili, yale machungu walionao labda dhidi ya serikali, dhidi ya watawala waliopita.
Ndio.
Hapo ndio wangetafuta njia ya kwenda mbele. Lakini kurudi nyuma pasina kuchukua hizi taratibu, nina hofu hajengi bali anabomoa, kwa sababu bado hawa wabunge pia wanajua wana uamuzi wao wakirudi huko kwenye bunge lao. Kwa hiyo bado nafikiri kuna shida.
Tatizo lipo. Asante sana. Abbas Mwalimu, yeye ni mchambuzi wetu ambaye tunaye leo hii katika CHEKECHE, tukiangalia Tunisia na kile ambacho kinaendelea baada ya Jumapili iliyopita Rais Kais kuchukua uamuzi wa kumfuta kwanza kazi waziri mkuu, baadhi ya mawaziri, lakini pia akasitisha shughuli za bunge kwa siku 30, kati ya vitu ambavyo vinaonekana pengine ni kujitengenezea ile kinga asiweze kupata upinzani zaidi kutoka katika taifa hilo. Hii ni CHEKECHE, tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke. Asante sana, na tumerejea tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha CHEKECHE tukiangalia Tunisia na mzozo wa kisiasa unaoendelea katika taifa hilo baada ya waziri mkuu kufutwa kazi, baadhi ya mawaziri, huku bunge lenyewe likiweka kando kwa siku 30, uamuzi ambao umetangazwa na Rais Kais Saied. Mimi ni Raymond Nyamwihula, nipo na mchambuzi wetu Abbas Mwalimu. Abbas, pamoja na yote ambayo tumeangalia mwanzoni, lakini kuna ambao wanatengeneza dhana kwamba pengine huku kujiamini kwa Rais Kais kunatokana kwamba yeye ni mgombea binafsi, hana chama ambacho kinaweza kikampa pressure kwa maana ndani ya chama chake, na ndio maana akachukua uamuzi wa kumuondoa waziri wake mkuu Mechichi huyu ambaye tunamshuhudia hivi sasa.
Ni kweli hii inaweza ikawa sababu mojawapo, lakini bado swala la katiba liko pale pale. Katiba imetoa mwongozo wa mihimili ile mitatu: bunge, mahakama na serikali kuu.
Ndio.
Na katika dhana hii ya utawala bora kwamba hii mihimili inaheshimiana na inafanya kazi kwa kuchunguzana, tunasema checks and balance, kwamba kinachofanywa na upande A kisiwe kina athari kwa upande B au kisiathiriwe na upande B, kwamba je, kinachofanywa na upande A kipo kwa mujibu wa katiba ama kipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hapa ndipo kwenye tatizo la msingi. Na hili kama nilivyosema, ndugu yangu Nyamwihula, bado tunarudi kwenye uongozi. Ndio maana nikasema hii ni tatizo la Afrika nzima. Ukifuatilia tafiti nyingi kwa Afrika tatizo liko hapo. Na ndio maana hata nimerudia Umoja wa Mataifa waliliona hili, ndio maana wakaja na hili swala na nadharia hii nafikiri ile lengo namba 16 la haki, amani na taasisi imara, kwamba ni lazima Afrika ijielekeze katika kujenga taasisi imara, taasisi ambazo zitakuwa zina uwezo wa kusikiliza mahitaji ya wananchi. Swala la Tunisia narejea, bado hajatatua swala. Kuwa yeye mgombea binafsi haimaanishi kwamba baadaye na yeye kama alivyo nani kwamba alikashifiwa mwaka 2019, sasa hivi anarejesha kwamba baadaye na yeye wengine wasifanye hivyo. Tutaona kama unaweza ukaja kutokea kama nchi za jirani hapa karibuni. Nafikiri kama sio Lesotho, ilikuwa akiingia huyu naye analipa, akiingia huyu analipa. Kwa hiyo sikumbuki kama ninaweza nikawa siko sahihi kwenye Lesotho, lakini nakumbuka ni nchi za kusini mwa Afrika na zimekuwa zikiwa na changamoto hiyo kwamba sasa mnakuwa na uongozi ambao ni wa visasi. Tuliwahi kuona wakati fulani nchi ya jirani yetu pia Zambia kulikuwa na changamoto za namna hiyo. Hatuwezi kwenda hivyo, tutatue tatizo la msingi. Hizi serikali zetu za Afrika zinapaswa kuhakikisha kwamba zinahakikisha zinapambana na changamoto za msingi za wananchi.
Na matatizo halisi. Waziri mkuu, wengine wanajiuliza imekuwaje rais kwake kukubali na kuondoka madarakani kwa amri ya rais bila upande wa kambi yake kuonyesha pengine nguvu nyingine ya kupambana na rais kwamba hatukubali.
Mimi naweza nikasema kwanza ni busara. Ni busara, lakini pia ni swala la sheria, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yao kwamba rais anaweza kumfuta kazi waziri mkuu na ni amiri jeshi mkuu.
Amiri jeshi huyo mwenyewe.
Kwa hiyo katiba ndio imetafsiri hivyo. Kwa hiyo amefuata katiba inavyosema, lakini pia ni mtego kwa Rais Kais. Mtego kwa sababu ni kama vile unajua uongozi ni kama timu. Ni timu. Mara nyingi kwenye timu hizi timu ikifungwa watu wanakimbia kumlaumu kipa kwamba umeruka kizembe, lakini hawaangalii kumbe kuna kiungo namba 6 hakukaba, pengine namba 8 hakusaidia, mabeki hawa pengine hakusaidia, matokeo kipa anakuja kufungwa.
Umetufungisha.
Kwa hiyo Kumbe kila mtu atekeleze jukumu lake. Sasa kuna haja ya kutazama pia yeye kama rais anatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Kwa maana je, ule dhana ya utawala wa sheria inavyotaka anatekeleza? Ndio maana waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Blinken amezungumzia, amemtaja, amesema bwana, hakikisha unasimamia katika misingi ile ya demokrasia na utawala bora.
Ndio.
Ndio huko anakorudi kwamba hata wao wanamuona kama sasa anarudi kwa bwana Ben Ali, kwamba ile misingi ya demokrasia na utawala bora kama huielekei, kwamba kama unaweza kusimamisha bunge na inawezekana ukaingilia pia mamlaka nyingine.
Mamlaka nyingine.
Kwa hiyo hofu ya jamii ya kimataifa hasa Marekani imekuwa huko. Kwa hiyo kuna haja kwa yeye pia kujitathmini, kuona je, hizi hatua anazochukua ni sahihi na ni sahihi kwa kiwango gani? Je, zinaweza kuwa na athari kwa kiwango gani kwa baadaye? Kwa sababu inawezekana maamuzi ya bwana Mechichi kukaa kimya na kusema bwana, mimi ninasubiri mwenzangu, nikawa pia ni mtego.
Kukabidhi madaraka kwa atakayeteuliwa.
Kwa hiyo unajua wanasiasa pia wana mitego yao. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja sasa kwa Rais Kais kutathmini upya, kuangalia hatua alizochukua. Je, zinaweza zikawa na athari gani? Kwa sababu shida ninayoiona ni kwamba kunaweza sasa ikawa ni vijana, ikawa ni nafasi yao ya kutumia kuonesha kwamba kumbe, na ndio ulivyo msingi wa katiba kwa maana ya utawala, kwamba wananchi ndio waamuzi.
Ndio waamuzi.
Kwa wanaweza wakarudi tena mtaani kusema kwamba bwana, mahitaji yetu sio COVID. Kwa hiyo mimi nasema swala la Tunisia sio namna gani waziri mkuu huyu alishindwa kusimamia swala la COVID-19.
Kuna mengine yanayojitokeza.
Kuna mengine. Kimsingi kubwa ni swala la uongozi ambalo linapelekea sasa kukosekana kwa maana kukosekana kwa ile uwazi, kukosekana kwa uwajibikaji, na huenda hata rushwa ikaongezeka. Lakini pia hili zana nzima kukosekana kwa utawala wa sheria. Kwa haya yote tunaona ni sababu yake ni hiyo, kukosekana kwa uongozi.
Okay. Wakati unasema hayo basi, kwa sehemu kubwa katika kuliongelea Tunisia na baadhi ya nchi ambazo zimekumbana na matatizo kama haya, umezungumzia dhana ya utawala bora pamoja na uongozi. Kuna wakati fulani tumewahi kusikia hata baadhi ya wanasiasa na hata wanazuoni wachache, ingawa kwa sehemu kubwa na wanasiasa wa Afrika wakijadili masuala kama haya, wanasema pengine ifikie hatua Afrika labda ije na tafsiri yake kuhusiana na demokrasia.
Ni kweli, unajua tafsiri, bahati mbaya ndio maana nasema sisi Afrika tunahitaji aliwahi kusema rais wa Rwanda Paul Kagame kwamba Afrika aitumia neno kutailor, akasema African democracy should be tailored to fit the requirements of geopolitics, kwa maana ya hii demokrasia ya Afrika inabidi ichakatwe ili iendane na mazingira ya hizi kanda zetu.
Ni mazingira.
Unajua demokrasia haiwezi kufanana kuwa kama labda tuseme sasa hivi chanjo ya COVID-19 kwamba ile variant ikiwa hivi basi wote tuchome hivyo.
Wote yeah.
Demokrasia haiwezi kuwa hivyo. Tumeona kwa mfano Ujerumani wana demokrasia aina yao, Israel wana demokrasia aina yao, Marekani wenyewe wana demokrasia aina yao. Kwa mfano uchaguzi wa Marekani ulikuwa na marais wagombea urais wanne, lakini Bwana Nyamwihula unawajua wengine wawili walikuwepo zaidi ya Biden na Trump.
Zaidi tulikuwa tunamsikia Biden pamoja na Trump.
Ni aina ya demokrasia ambao wameiamua wao. Sasa bahati mbaya katika ripoti ya Begi ya mwaka 80 ikaja ikatuletea mapendekezo na ikatuwekea aina ya demokrasia iwe tu ya vyama vingi. Haikusema vyama vingi hivyo viwe vya aina gani. Kwa mfano ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 3 inasema Tanzania ni nchi ya kijamaa na kidemokrasia yenye kufuata siasa ya vyama vingi.
Ndio.
Kwa kumbe Tanzania kipekee ina siasa yake. Siasa yake ni ya kijamaa.
Ya kijamaa.
Je, tuna vyama vya kijamaa? Kuna changamoto hiyo ambayo nafikiri kuna haja ya kutafsiri hii demokrasia yetu ikawa sasa inaendana, ndio alichosema Rais wa Rwanda kwamba tunahitaji kuja dhana yetu. Kwa ukitazama Afrika kwa mfano demokrasia ya nchi za Kiarabu iko tofauti. Kwa hiyo tunahitaji kuichakata upya dhana ya demokrasia, lakini bado sisi tulikuwa na demokrasia yetu. Miaka ile ukisoma rejea, Wabarbaigi walikuwa kama vikao, na sio Wabarbaigi, makabila mengi ya Tanzania ilikuwa kama hawajakubaliana jambo, wazee wale wanakutana wanajadili, kama hawajakubaliana wanaahirisha, wanaamua kwa pamoja. Kwa hiyo kumbe tulikuwa na demokrasia. Baadaye sasa, baada ya kuletewa hii demokrasia nyingi tukatoka.
Tukakopa hiyo ya
Kwa hiyo kuna haja ya kutafsiri upya. Lakini demokrasia ukiangalia kwa nadharia ya wazee wetu kukaa na kutafsiri wenyewe, unagundua kumbe demokrasia lengo lake kuu ni kukidhi mahitaji ya msingi ya mwananchi.
msingi.
Hapo ndio unakuja sasa kwenye dhana ya utawala ambayo baadaye mwaka 2000 Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa Sema ripoti ya Begi ilikuwa na mapungufu, ilisema tu utawala kutokana na nchi za Afrika zilikuwa zinaongoza kidikteta. Lakini kuna dhana ya utawala bora, wakasema uwepo utawala bora kwamba ufuate misingi hiyo, kwamba kuwepo na mgawanyo wa madaraka kwa maana ya bunge, mahakama na serikali kuu.
Utawala bora
Lakini tunaona kinachotokea Tunisia. Kwa kuna haja sasa tutafsiri upya kwamba tutafsiri upya, lakini pia tujenge taasisi imara.
kwa mazingira yetu,
Dhana ya taasisi imara mimi ndo nafikiri naiamini kabisa katika mtazamo wangu. Taasisi imara, watu wengi tunaitafsiri vibaya kwamba labda taasisi zina uwezo wa labda hii bunge na uwezo wa kuinani mahakama, kuinani serikali kuu. No. Taasisi imara kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, tafsiri yao mwaka 2015 ni kwamba ni serikali iwe na uwezo wa kusikiliza na kuyafanyia kazi mahitaji ya msingi ya wananchi, ikiwemo uwezo wa kusambaza miundombinu, barabara, maji, afya, uwezo wa kukusanya kodi pamoja na kutawanya vizuri keki ya taifa. Ndio maana kwetu hapa unaona mfano rais anapoteua mfano wakuu wa wilaya, anajaribu kuhakikisha kwamba kila mkoa, kila wilaya anaigusa, kwa maana kila jamii. Hiyo ndio dhana ambayo wanajaribu kuendea huko.
kugawana keki kwenyewe
Kwa nafikiri Afrika inahitaji kuwa na demokrasia yake, lakini lengo kuu likiwa linasikiliza mahitaji ya msingi ya wananchi, kwamba wananchi wanataka nini.
ya wananchi.
Kwa Tunisia bado mahitaji ya msingi ya wananchi ni kugawanywa kwa keki ya taifa, kwa maana ya ajira. Tangu 2011 kijana alipojichoma moto. Kwa hiyo ndio shida kuu.
Basi nikushukuru sana, muda sio rafiki. Naamini kwa sehemu kubwa tumegusa yale ambayo yanajitokeza Tunisia, na bahati nzuri katika maelezo yako pia umetoa mifano ya maeneo mengine ambayo yamekumbana na hali kama hii na nini kifanyike kwa maana ya meza ya maridhiano ambayo Rais Kais anaweza akaichukua ili kutatua mgogoro wa Tunisia. Ndivyo ambavyo tunaweka nukta katika Chekeche juma hili. Tumeangalia Tunisia na mzozo ambao unaendelea mpaka hivi sasa baada ya uamuzi wa Rais Kais Saied wa kumfuta kazi waziri wake mkuu Mechichi, lakini baada ya hapo akawafuta kazi baadhi ya mawaziri na huku bunge likiwa limesitishwa shughuli zake kwa muda wa siku 30. Nini kitatokea baada ya hapo ni kati ya vitu ambavyo vinaangaliwa na namna ambavyo hatua zitachukuliwa zaidi ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa ni ya utulivu na pengine kuna kuwa na kuelewana ndani ya Tunisia. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tumekuwa naye Abbas Mwalimu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Asante sana kwa kuwa nasi, tukutane tena juma lijalo.